Naam, ujambo shabiki wangu mpendwa. Karibu kwenye Daku sehemu ya tatu. Kama wewe ni mgeni hapa, usikose kusubscribe kwenye chaneli yetu ya ROMANCER Youth Empowerment. Tuendelee tulipokomea. Saa 1 kamili asubuhi, Amina yupo nyumbani peke yake. Yupo sebuleni anasikiliza kasida kwenye redio yao. Mashindano hayo ya Qurani yatafanyika katika uwanja wa Sagamoyo leo mchana. Mshindi atapokea shilingi 200,000 na safari ya kwenda Maka. Mtangazaji anamalizia habari, Amina anatabasamu. Lazima nifike Sagamoyo kwa ajili ya mashindano. Nina imani na hili. Anasimama na kuzima redio. Mara anasikia hodi mlangoni. Anaenda kufungua mlango. Lucy, mambo? Poa Amina, niambie habari za Swaumu. Kaja Lucy, rafiki yake Amina, ila dini yake ni ya Kikristo. Mtoto tajiri fulani pale mtaani. Karibu ndani rafiki yangu. Amina anamkaribisha rafiki yake. Hapana, mi hata sikai, ila ningeomba baadaye unipeleke mbugani. Lucy anamuomba Amina. Mbugani tena jamani? Mie nipo kwenye swaumu Lucy, na isitoshe mchana nitaelekea kwenye mashindano ya Qur'an. Alafu hapa nyumbani hakuna mtu, nafaa kulinda nyumba. Hivyo samahani. Lucy anaboeshwa na majibu ya Amina, anamshika begani. Najua umefunga, lakini kule hatuendi kula kitu, ni mbugani kuwatazama wanyama na kujifariji. Isitoshe tutarudi kabla ya mchana, utawahi nyumbani na utawahi mashindano ya Qur'an, sawa? Unakumbuka uliniambia unatamani kumuona twiga. Lucy anaendelea kumshawishi Amina ambaye wakati huu anaonyesha kupendezwa na mwaliko ule. Uko na uhakika tutarudi mapema? Ndiyo, nakuahidi rafiki yangu. Sawa, kwa kuwa hakutakuwa na baya lolote, basi nitakupeleka kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Amina anaingia ndani aweze kujitayarisha, naye Lucy anamfata. Hakika hii nayo sijui tuiteje. Amina amekuwa na hamu ya kuwaona wanyama wa mbugani kwa muda. Ashamlilia sana Ustaz Said aweze kupelekwa mbugani, lakini ahadi bado haikuwa imetimia. Leo rafiki yake kampa ofa, unaambiwa bahati haiji mara mbili. Basi mdada wa watu kajipendezesha tayari kutoka, kavalia baibui lake jeusi, kajitanda na kujistiri mashallah. Umependeza kweli shosti. Lucy anamsifia rafiki yake, naye kavalia suruali ndefu ya jinsi na blausi yake nyeusi. Nywele zinaning'inia kama mkia wa ngamia. Saa 2 kamili asubuhi, Amina anafunga milango ya nyumba yao, kisha huyo anatoka zake na rafiki yake. Nyumba imepoa. Umar anaingia baada ya nusu saa. Asikute yoyote pale nyumbani. Anaenda panapofichwa funguo za nyumba chini ya jiwe lililokuwa ubavu wa mlango wao wa mbele. Anafungua mlango na kuingia ndani. Umar wala hashangai kukosa mtu pale nyumbani. Anaona jambo la kawaida na kwanza ndio furaha yake. Paka akiondoka panya utawala. Umar anatoka chumbani kwake baada ya dakika kadhaa, kabeba sahani yenye ugali na bakuli la mchuzi wa nyama. Sima yenyewe imeshaliwa nusu, imebaki nusu. Anaiweka kwenye meza pale sebuleni, kisha anakaa kwenye sofa na kujiachia huku anaimba kwa miluzi, kutafuta wimbo aliousikiliza kupitia vispika vidogo vya masikio. Huku nje watoto wasiosoma madrasa wamezagaa ukumbini kwa kina Umar wanacheza mpira. Wenye nyumba hawapo, hivyo vijana wametawala kulipiga soka. Mmoja wa hawa vijana ni mdogo wa Lucy, Jonathan. Huyu kijana ndiye mmiliki wa ule mpira unaotumika pale ukumbini. Ashazoeleka pale nyumbani kwa kina Umar na mara nyingi yeye huja na Lucy, hivyo si mgeni na ndio maana haoni uoga kucheza pale. Soka limenoga, mmoja kalipiga shuti ule mpira ukaingia ndani kwa kina Umar. Umar kasahau kuufunga mlango. Jonathan anaamua kuufata mpira. Hatua mbili tatu hadi sebuleni anamkuta Umar. Kafinyilia tonge mwenyewe kwa raha zake, anapeleka mkono kinywani tayari kumeza. Mpira umetambaa hadi karibu na miguu ya Umar. Kaka Umar, samahani, tumepiga huu mpira bahati mbaya umefika huku. Umar anashtuka kumuona Jonathan. Tonge linamshinda kumeza. Alikuwa kaufungulia mziki kwa sauti ya juu kupitia vile vispika wanavyoviita earphone. Asitambue mpira ule umefika saa ngapi wala Jonathan kaingia muda gani. Anakosa la kusema kisha anavua vile vispika. Naam Jonathan, mbona ghafla? Unataka nini? Umar kajawa na wasiwasi. Chembe-chembe za sima zimeganda midomoni mwake. Jonathan kama hajaona kitu.
Samahani kaka Umar, nimefuata huu mpira tuliopiga kwa nguvu, bahati mbaya umefika huku. Aya, chukua mpira toka nje. Muondoke hapo nje, hakuna uwanja wa mpira hapo. Mi naumwa sana leo, sitaki makelele wala usumbufu. Jonathan anachukua mpira na kutoka nje. Umar anajifuta mdomo kwa mkono wake, anakusanya vyombo kurudisha alikovichukua. Lile tonge la mwisho limebaki kwenye sahani. Hilo tu, kamla ng'ombe mzima kashindwa na mkia. Mwili unamtetemeka, kijasho chembamba kinachuruzika. Kumbe kobe. Usikose kufuatilia sehemu ya 4.